Maonesho ya kimataifa ya biashara kwa mwaka 2025 maarufu kama Sabasaba yanaendelea hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Sabasaba. Nasi mamlaka serikali mtandao eGA tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata elimu kuhusu huduma pamoja na mifumo mbalimbali ambayo imejengwa na wataalamu wa ndani wa serikali. Na leo basi wananchi mbalimbali wanaendelea kufika katika banda hili na kupatiwa elimu. Lakini je, tusikie wao wanazungumza nini mara baada ya kufika na kuwasili katika banda hili, lakini pia mara baada ya kupewa elimu na wataalamu ambao wako katika banda hili.
Mimi naitwa Leonard Maregesi, natokea Kigamboni, Dar es Salaam. Nimeona vitu vingi. Nilikuwa siwezi kujua kwamba mwananchi wa kawaida unaweza ukatoa malalamiko yako kupitia mtandao, lakini nimekutana vijana hapa, wamenielekeza vizuri. Sio mpaka uwe na smartphone tu ndio unaweza kutoa malalamiko yako kwenye mtandao. Wakanielekeza hata ukiwa na ile simu zetu ndogo kitochi, ukipiga ile nyota 152 nyota 00 leli, namba zote zinakuja, basi unaweza kutoa malalamiko yako popote pale unapotaka.
Kwa majina naitwa Laiti Chiwisa, natokea Mbezi. Tumekuja kutembelea maonyesho ya Sabasaba. Pia tumefika katika jengo la eGA ambapo tumejifunza mifumo mingi ambayo imeanzishwa na serikali, kwa mfano oxygen na AR VR, ambapo hii inarahisisha huduma kupitia mifumo ya serikali. Kwa hivyo naipongeza sana serikali kwa hatua iliyofikia.
Naitwa Sandra Sinbad Nyantinzi, natokea katika shule ya St. Maximilian. Nimejifunza kuhusu njia rahisi zaidi ambayo imetambulishwa na serikali kwa wananchi, ambayo inasaidia watu kupata ajira kiurahisi bila kupendelea. Huo mfumo unaitwa Ajira Portal. Unaweza kutuma vyeti vyako kupitia mtandao ukapata CV na ukaselektiwa kuwa na ajira kiurahisi.
Karibu tuijenge serikali kidigiti.